Mungu aliyeniwahi kuniokoa na makucha ya simba, akaniokoa na makucha ya dubu, anaweza akaniokoa na makucha ya vitu vingine vyovyote vile kwenye maisha. Kumbe ni kwamba kuna vitu vingine huwa tunavipitia, ni michakato ambayo wakati mwingine inaonekana ni migumu, mingine inaonekana ni mizuri kwa wakati, lakini michakato hiyo hiyo ndiyo ambayo Mungu anaitumia kutengeneza uzoefu wetu na sisi. Na siku zote uzoefu ambao Mungu anautaka kwako na anaotaka kuutengeneza kwako ili aweze kukufanikisha kwa mafanikio makubwa, sio uzoefu ambao kila mmoja anaweza kaupenda. Sometimes, wakati mwingine ni uzoefu ambao unaumiza, ni uzoefu mwingine ambao ni kama unaweza ukafika sehemu ukakata tamaa. Lakini katika namna hizo hizo Mungu ndo anatengeneza uzoefu. Kwenye kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 70 hadi 72. Zaburi 78 mstari wa 70 hadi 72. Maandiko yanasema Mungu alimtoa Daudi machungani, akamtoa kwenye kuchunga kondoo, akamtoa kwenye mazizi ya kondoo alikokuwa akichunga kondoo na kuwalisha kondoo wa baba yake Yese, ili ampeleke akawachunge Israeli watu wake. Ni mmoja ya viongozi ambao tunawatambua kwenye Biblia, hawakuwahi kuferi popote katika siku zao zote za ufalme. Hata hivyo, Daudi alitawala miaka mingi kwenye maisha yake kuliko hata miaka aliyoishi. Hakuwahi kuferi kokote, hakuwahi kukwama kokote kama rais au kama kiongozi. Kwa sababu gani? Mungu mpaka anamweka kwenye ile nafasi ya ufalme, tayari kuna uzoefu Mungu alikuwa ameshautengeneza, na Mungu alimfanikisha kwa mafanikio makubwa mpaka Daudi ikafikia sehemu ambapo anataka kuchukua sehemu ya yale mafanikio ili amjengee Bwana hekalu. Mungu akamwambia no, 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 no. Usinijengee wewe. Kwa uzoefu ambao nimetengeneza wewe, nimekuwa na wewe vitani, umepiga vita zote, umeshinda, na mpaka hapa sitamani tena unijengee, ila andaa hayo mafanikio, na kwa mafanikio hayo yaache mwanao Suleiman atakuta. Kumbe hata wewe Mungu atakapotaka kufanikisha maisha yako atakutengenezea uzoefu wako na wewe. Na anafanya hivi Mungu ili nini? Ili utakapofika kwenye hayo mafanikio makubwa usije ukamsahau. Ndio maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari kuanzia wa 16 hadi 18 anasema kwamba mifugo yako itakapokuwa imeongezeka, itakapokuwa imezidi, mambo yatakapokuwa yameenda vizuri, usije ukamsahau Bwana Mungu, kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa pili hadi wa tatu. Tena kuanzia mstari wa kwanza anasema, amri hii ndiyo ninayokuamuru katika vizazi vyako vyote, ya kwamba nilikutoa katika jangwa ambalo lilikuwa hamna kulima, hamna chochote, ila kwenye jangwa hilo hilo nikawa na uzoefu na wewe kwa namna ambayo nilikulisha chakula kizuri, nikakulisha maana ambayo haukuijua wewe wala baba zako hawakuijua, ila nilihakikisha unakula hiyo. Nikakunywesha maji kutoka mwambani, nikakulisha kwale nyikani ambako hamna mabanda ya kuku, hamna ufugaji, ila nikafanya ukala kwale. Alafu anasema niliyafanya hayo yote ili kukuonyesha kwamba mimi nilikuwa na wewe jangwani. Halafu utakapokuwa umekwisha kufika kwenye hiyo nchi ambayo utafuga mifugo itafukika, utafuga nyuki, asali watakuwepo, utafanya biashara na biashara zitafanikiwa, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kudai ya kwamba nguvu zako na uwezo wako ndivyo vimekufanikisha, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.